Twende wewe ukikataa, yani ukatae kwenda shule.
Yaani wewe ili uje kuwa rais.
Unataka utafanya kazi gani? Lazima uende shule. Twende shuleni. Lazima uende shule.
Twende.
Ah, twende shuleni.
Twende.
Na kwa mwalimu naenda kusema, kwani hutaki kwenda shule?
Twende.
Eh?
Twende.
Twende shule. Twende shule. Twende shule, lazima uende shule. Twende shule. Unataka kwenda shule? Eh? Unataka kwenda shule? Unataka kwenda shule? Tutakuchapa sasa hivi, twende shule kwa mwalimu. Utaki? Utaki? Ah, twende shuleni. Unaenda shule uende. Twende, twende.
Msubiri kwanza.
Nini? Nini?
Yaani mimi sipenda shule na mnaumia nini?
Wewe ni mwanafunzi mwenzetu, lazima tuumie uende shule.
Hii kuosha kwa mzazi wangu. Unaumia nisipoenda shule?
Ndio, mtoto usilete dharau, nitakupiga mabao sasa hivi, umesikia? Kwa sababu ni mwanafunzi lazima uende shule.
Tangu uwe mkaka mkuu unalinga.
Ndio nalinga, twende shule huko, pumbavu wewe. Twende, twende shule, twende, twende, twende shule, twende. Twende, lazima tutakubeba sasa hivi. Ah, twende shule. Unataka tukubebe? Ah, twende shule, twende, twende, twende shule. Twende.
Tulieni vijana, kuna shida gani?
Kwa mwalimu.
Funya mwoni kwamba ni mtoto, mbona mnampeka mputaputa namna hii? Kuna shida gani kwani hapa?
Hataki kwenda shule, ndio tulikuwa tunamleta shuleni huyu.
Okay, sasa taratibu taratibu jamani. So mna nani? Haya. Kwa nini mtoto hataki kwenda shule?
Mimi na sababu zangu za msingi.
Hivi unaumwa eh? Una sababu gani wewe za kukataa kwenda shule? Hivi kwa mtu kana kweli ana sababu za kukataa kwenda shule kweli? Hebu niambie una sababu gani za kukataa kwenda shule?
Tatizo walimu nyie hamueleweki.
Wewe mtoto hivi kabisa unaweza kusema walimu hawaeleweki kweli kabisa? Unaweza kusema walimu kwamba hawaeleweki? Naomba utoe maelezo ya msingi yenye kutosheleza kitabu Juni. Sawa? Kwa nini walimu hawaeleweki?
Tatizo nyie hamna majibu maalum.
Mbona sikuelewi bado? Nenda perfect straight hivi nyooka. Majibu gani?
Mwalimu juzi amesema hivi, 6 jumlisha 1 sawa na 7.
Oho. Sasa hapo kuna tatizo gani hapo? Au unatafuta sababu nyingine tusika kuzaba mabanzi saizi hapa ukapasuka usaha.
Jana tena 5 jumlisha 2 sawa na 7.
Oi, waume. Sasa hapo tatizo liko wapi?
Leo tena kasema hivi, 4 jumlisha 3 sawa na 7.
Ha. Sasa hapo tatizo liko wapi? Yote ni majibu sahihi. Sasa hapo unachotafuta kitu gani ambacho unachokiona kama wewe ukielewi mpaka elimu tunakuchanganya unataka kwenda shule? Unatafuta nikuzabe saizi makofi eh? Nikupasue pasue kama chupa ya nani?
Namba zinatofautiana lakini majibu 7 7 7 7. Nimechoka mimi. Mama ameamua niache shule.
Mtoto umeharibikiwa. Yaani unachokiongea ni sahihi. Lakini hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kwamba 5 jumlisha 3 7, jumlisha 2 7. Nini nyingine? 6 jumlisha 1 7. 4 jumlisha 3 7. Majibu ni sahihi kabisa, hajakosea chochote. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa unaposema kwamba sisi tunakosea, unachanganyikiwa mtoto.
Banae, mimi sirudi shule. Mpaka nyewe wenyewe mueleweke.
Ha! Sasa tueleweke kitu gani mtoto? Majibu yaliyosemwa hapo ni sahihi kabisa, hayana tofauti. Mtoto usituchanganye. Kaka mkuu, hili jukumu na kukabidhi wewe.
Naam.
Kwanza sasa hivi nataka umsimamie mtoto vizuri. Mtoto naomba uende shule.
Tena angalia mwalimu mwenyewe hivyo. Mwalimu gani avaa mpesi hivi?
Tusianze kuchunguzana mtoto. Hii ni sehemu yangu ya maisha. Freestyle of course.
Kwenye amebana.
Naomba usinichanganye.
Havieleweki. Ticha gani? Avaa nguo.
Kaka mkuu mbele yako kabisa ananikosea heshima mimi. Naomba serikali ichukue mkondo wake. Mtoto kwamba unaweza kusema kwamba mimi nakosea mavazi, si ndio?
Sasa unavaaje hivyo?
Mtoto utawajibika perfectly combo effect. Nakwambia hivi, lazima mtoto usome. So, achana sisi. Mimi nishasoma mtoto. Ndio maana unaona ninafanya kitu ambacho napenda kukifanya.
Avaa suruali kwanza ndio uje kunifundisha.
Nyewe washaanza kuona nyinyi mnacheka. Kaka mkuu anacheka. Nimesema piga magoti chini. Shuka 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 shuka. Piga magoti yote chini. Washenzi wakubwa nyinyi. Hivi mnakaa kabisa mnacheka kabisa mwalimu anatukanwa. Na wewe unaona. Hey, waume shungu zangu wewe, waume shakaza. Nasema hivi, leo mtanitambua vizuri. Mtanitambua vizuri.
Chuchuma, chuchuma, chuchuma. Magoti naonea vizuri, chuchuma. Aha. Kifuatacho naomba mruke kichura chura. Ruka kichura chura kwenda vile na kurudi hapa. Haraka haraka. Kijana kazana. Tembea, tembea. Ala. Mnacheka mimi mwalimu wenu. Kwa hiyo mmeamua sasa kwamba mkataa adhabu yangu ndio mnyanyuke sasa mje kwa mguu mtembea kati nimewapa adhabu ya kuruka kichura chura, si ndio?
Wa teacher, sikia sipelete selenge. Hapo unaona tukisha kichura chura, kwani si ndio umevaa pensi hapo? Si ndio umevaa pensi? Eh?
Kwa hiyo kwamba naona ndilisha rudi kwanza nyuma kijana tafadhali kwamba tuna vijana hebu.
Si ndio umevaa pensi? Si ndio kwani umevaa pensi?
Unacheka?
Hujavaa pensi? Eh? Hujavaa pensi? Hujavaa pensi? Hujavaa.
Sikiliza kijana, sikiliza kijana. Sasa wewe mbona kaka mkuu unataka kunipiga na mimi jamani?
Ah, nini? Hujavaa pensi? Ah, hujavaa pensi.
Sikiliza kwanza kijana.
Ah, hujavaa pensi.
Jamani kijana angalia.
Eti hajavaa pensi huyu?
Angalia Nimevaa ndio kijana ndio.
Hajavaa pensi. Sasa wanatudilishia nini?
Sasa kijana angalia sasa.
Kwa nini unatuzalilisha unaturukisha kichura chura pale? Kwa nini? Eh?
Kwa hiyo kijana unanipiga mimi.
Hujavaa pensi?
Unajua mimi mwalimu wako.
Ah, ndio mwalimu wangu, hujavaa pensi.
Nimevaa.
Sasa kwa nini unatuzalilisha pale?
Kwa hiyo sasa kwamba
Kwa nini unatuzalilisha pale? Eh? Ah, inuka tembea.
oye nani angalia.
Inuka haraka tembea kota viatu osha. Moja, mwisho tatu.
Ngoja nikwambie.
Nigeuka nisikuone. Moja. Huku, mbili, tatu, osha.
Au
Anaitwa nani?
Kipenzi.
Anko Kipensi.
Mwakalipofa. Kichagani amevaa hii.
Anajidhalilisha. Eti Asma, hivi wewe kitu gani kigumu kwa kwenye kushuti?
Maneno mengine magumu.
Maneno. Kitu kingine?
Kama kitu kingine.
Ila unafurahia. Una enjoy. Na Anko Kipensi?
kwa kweli kuna vitu vingi vigumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila siku tunavyozidi kwenda ndivyo jinsi tunavyozidi ku preview mambo, tunavyozidi kuongezeka, kwamba tunavyozidi kuwapatieni burudani na vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo wasichoke kutufuatilia, kila siku tunazidi kuumiza akili kwamba tufanye kitu gani kikubwa zaidi ambacho kitakachosababisha.
Piki piki, aha. Jamani huyo kama anayumba huyo.
Kwa hiyo
Anaitwa nani?
Kipenzi.
Anko Kipensi.
Mwakalipofa. Kichagani amevaa hii.
Anajidhalilisha. Eti Asma, hivi wewe kitu gani kigumu kwa kwenye kushuti?
Maneno mengine magumu.
Maneno. Kitu kingine?
Kama kitu kingine.
Ila unafurahia. Una enjoy. Na Anko Kipensi?
kwa kweli kuna vitu vingi vigumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila siku tunavyozidi kwenda ndivyo jinsi tunavyozidi ku preview mambo, tunavyozidi kuongezeka, kwamba tunavyozidi kuwapatieni burudani na vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo wasichoke kutufuatilia, kila siku tunazidi kuumiza akili kwamba tufanye kitu gani kikubwa zaidi ambacho kitakachosababisha.
Piki piki, aha. Jamani huyo kama anayumba huyo.
Kwa hiyo